Erasto, mambo vipi?
Poa poa.
Labda leo umerudi nyumbani, tunaweza kusema pressure ya game ilikuwaje, mchezo kiujumla unauzungumziaje? Mmetoka sare ya 1-1.
Kwanza tunashukuru Mungu tumecheza mechi salama, tumeweza kumaliza salama na matokeo kama tulivyotokea 1-1 ni jambo la kushukuru, lakini kwamba tumekuja hapa tumekuja kupambana katika mchezo wa ligi kuu, lakini kwamba Azam nayo timu nzuri, timu nzuri. Kwa hiyo sisi Simba nao wazuri zaidi ya Azam, lakini tumeweza kukutana, tumecheza mechi ilikuwa nzuri, lakini ilikuwa haina tension sana, lakini ilikuwa nzuri na tumeweza kucheza. Tunashukuru Mungu kwamba tumepata matokeo 1-1, basi tunashukuru Mungu.
Shida ilikuwa wapi mpaka mmechomoa jioni kabisa?
Mpira ndio ulivyo, mpira ndio ulivyo, kwa sababu huwezi kuibeza timu yoyote katika ligi kuu, especially Azam timu moja nzuri. Kwa hiyo ina vijana wengi, au sio bwana? Kwa hiyo huwezi kuibeza usema kwa nini imefika mpaka dakika za mwisho tumeweza kupata goli. Kwa hiyo wao nao wanacheza mpira, wanacheza, wamejiandaa kwa kupata pointi 3, lakini ndio hivyo, matokeo yametokea hivyo.
Cha mwisho sasa cha kuwaambia labda mashabiki wa Simba ambao wanakutazama.
Mimi naomba tu mashabiki wa Simba na wana Simba wote tuwe pamoja, waendelee kutupa support. Ila nawaomba sana waje Jumapili, waje kupokea kombe lao, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya wao. Kwa hiyo sisi tumepambana, tumeweza kuchukua kombe, kwa hiyo waje tufurahi wote kwa pamoja, waje kupokea kombe lao.
Shukrani.
Asante sana.